Mungu anapotaka kukubadilishia msimu, yamkini ni hali yako ya uchumi umekaa nayo muda mrefu, umestuck, umekwama. Mungu anataka kuibadilisha, atakubadilishia vipaumbele. Wale watu mlioko kwenye familia, ndoa, umekaa kwenye ndoa ina vurugu muda mrefu, kila siku unaombea ndoa yako, unaombea ndoa yako, unaombea mume wako, unaombea watoto wako. Wewe asubuhi Januari mpaka Disemba, kila siku mume wangu, mume wangu, mume wangu, mtoto wangu, mume wangu, mtoto wangu, mume wangu, mtoto wangu. Sikia, hiyo sio priority kwa Mungu. Sijui kama unanielewa. Bali utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Priority ya Mungu namba moja kwetu, it is his kingdom, ufalme wake. Ndio maana ukisali ile sala ya Bwana sema Baba.